Ukitaka tufanikiwe, tuache kuiba. Asiyetoa zaka ni mwizi. Malaki 3. Malaki 3, soma fungu la Malaki 3. Asiyetoa zaka anamwibia Mungu. Kwa hiyo tayari anajitoa kwenye gurudumu la tatu la uchumi wa kimungu. Mungu anasema anawalani. Maana akikulaani huwezi kufanikiwa kiuchumi. Tukasema kitu kinaitwa nadhiri. Kuna sadaka za nadhiri. Mtu anasema Mungu asiyetoa nadhiri zake, Biblia imesema ni Mungu haiko radhi na wapumbavu. Tukasema nadhiri ni sumu ya mafanikio ya Wakristo kiuchumi. Ukaondoe nadhiri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uliahidi kitu usipotezee. Usipotezee. Nenda mwambie Mungu nisamehe, natoa nadhiri yangu. Na haya ndio makosa mengi wa Kristo tunajifungia kiuchumi. Hatubarikiwi kiuchumi kwa sababu tunamwahidi Mungu alafu tunasahau. Na Mungu si mwanadamu. Mwanadamu unamuona kila siku anakuambia Bwana leta hela yangu. Leta hela yangu, anakusumbua kufuata. Nitakupeleka polisi. Nitakupeleka serikali za mitaa, anakusumbua. Unahangaika unamlipa, lakini Mungu hatumuoni. Kwa tunajifariji kwamba Mungu aonekane, niliahidi kiti kanisani, nitatoa kiti. Mwaka 2017 uliahidi, hukutoa, watu walichanga vitu vikanunuliwa, lakini wewe hukutoa. Unapotezea, unasahau 2021. Nadhiri. Tukasema kule mbinguni, tukatoa mfano huu kwamba mtu anapokwenda mfanyabiashara, tulikuwa tunajifunza uchumi, mfanyabiashara anapokwenda kukopa benki wanampa pesa. Lakini mfanyabiashara huyu akiishia kutolipa lile deni, alafu akarudi tena benki akasema naombeni mkopo tena, watampa. Ndivyo tunavyofanya wapendwa. Tunaenda tunachukua pesa kwa Mungu, tunachukua alafu hatuzirudishi. Mungu akiangalia anaona nadhiri ya mwaka jana uliahidi ukutoa kiti, nadhiri uliahidi tofali ukutoa. Yaani katika benki ya mbinguni una madeni lukuki. Sasa ndio hapo unaanza kulia, unaomba, unaomba, unaomba Mungu hivi na hivi ufanikiwe kiuchumi. Lakini kumbe funguo wewe mwenyewe umeifunga. Katika benki ya mbinguni una madeni kibao. Tukasema ni lazima tujifunze kuondoa madeni ya mbinguni. Kama umeahidi kitu kanisani, toa. Mwambie Mungu nisamehe, nilifanya bila kujua, bila kufahamu. Angalia sasa nashindwa kufanikiwa, nashindwa kupata upenyo, kwa sababu kwenye akaunti ya mbinguni unapoomba sema mwangalie mwanangu anaomba, mwangalie mwanangu anafanyaje, anaomba. Angalia kitabu chake, kinafunguliwa kitabu, kikifunguliwa kitabu pale mbinguni, ai ai ai, aliahidi hiki mwaka 2016, aliahidi 17, 18 aliahidi, 19 aliahidi vyombo vya muziki, 18 ngapi akaahidi nyaya, 15 aliahidi taa, aliahidi feni, vyote hakuvitoa. Kumbe kwa kutofanya hivyo ulishajitoa kwenye mfumo, mambo hayafanyi kazi kwako. Mungu atusaidie sana. Jiwe la nne lilikuwa nini wapendwa? Weka akiba. Mpigeni makofi mtumishi wa Mungu. Weka akiba. Tukasema kwamba maisha yasiyokuwa na akiba ni maisha ya kimaskini. Utakuwa unakula, unafanya kazi, unakula tu na kuishi, unakula na kuishi. Huwezi kufanya mambo mengine ya kimaisha. Huwezi kuwekeza, huwezi kufungua biashara. Tukasema akiba ni lazima ujilazimishe. Jana tukasema kama una kipato chako basi kama fungu la kumi ni lazima, kabla ya kitu chochote toa fungu la kumi, jiwekee mipangilio, misimamo kwamba mimi napata 100,000 kwa mwezi ama napata 100,000 kwa wiki, nategemea kila mtu na uwezo wake, kwamba kila nitakapokuwa nikipata 100,000 kwa wiki basi 10 ni ya Mungu, ndio 10%. Lakini katika kipato changu cha kila siku situmii kabisa. Matumizi ya hekima. Mtu wa Mungu lazima uwe na matumizi ya nini? Ya hekima ili ufanikiwe kiuchumi. Matumizi ya hekima. Tukasema, tukatoa mfano tu, leo tuna ibada. Lakini toka umetoka nyumbani mpaka umefika hapa, umetumia pesa ngapi ambazo hukupanga? Yaani toka umeamka asubuhi pale, unajua kuna fedha za kupanga. Fedha ya kupanga matumizi. Kwa nini wapendwa wa Kristo walokole tuliokoka tuwe na uchumi mzuri? Kuna sababu tulitaja karibia 12, 13. Tukasema kwa sababu ya kazi.
Ya Mungu. Bila uchumi mzuri kanisa haliwezi kusimama. Yaani uzuri wa kanisa, uchumi mzuri wa kanisa ni wewe. Yaani wewe, huyu ndugu akiwa hoe hai, huyu akiwa hoe hai kiuchumi, huyu hoe hai, ni kanisa hilo. Na litakuwa limechoka. Bwana Yesu. Usifikiri kanisa linaendeshwa kwa fedha ya nani? Ya malaika. Wala kanisa linaendeshwa na wewe kwa kutoa zaka, sadaka, dhabihu, malimbuko. Ndio kanisa linakwenda. Kwa wewe ukiwa huna cha kutoa, uchumi mbovu, kanisa ni bovu. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kwa sababu ya kupeleka injili. Tukamwona Mtume Paulo anashukuru kanisa la Filipi kwa sababu ya kumtegemeza peleka kwenye kazi ya injili. Tukiwa vibaya kiuchumi hatuwezi kupeleka injili. Tukasema sababu nyingine, ili tusiwe mizigo kwa kanisa, tusiwe mizigo kwa familia zetu, tusiwe mizigo kwa taifa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Paulo anawaonya, anasema tunasikia miongoni mwenu kuna watu wanaoenenda bila utaratibu. Anawaambia sasa nawaonye na waasa. Yesu makofi. Hutachosha watu. Tumeona kwamba masikini hata ndugu zake humkimbia. Mithali tulisoma. Hata ndugu zake humkimbia. Biblia inasema hutafuta, huwafuata ndugu zake, nao hawana nini? Hawana nafasi naye, wanakimbia. Hata ukiwa una uchumi mbovu hutasikilizwa. Tukaona kwenye Mithali pia kwamba hata una jambo la maana vipi, hata ukiwa na jambo la maana vipi, utalifanya halitaonekana. Lakini mtu mzuri kifedha, mzuri kiuchumi, akifanya kitu hata kidogo tu, fulani bwana, ana akili sana. Kwa hekima ya maskini hata haiangaliwi. Bwana Yesu nasifiwe sana. Hebu tujifunze kupata fedha. Haleluya. Haleluya. Tujifunza pia hatua siku ya tatu, hatua kuelekea kwenye uchumi mzuri. Tukajifunza, lakini tukajifunza kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Tukaangalia tofauti ya biashara na ujasiriamali. Tukasema biashara ni kuuza na kununua. Simple. Biashara ni kuchukua, kuuza na kununua. Unaweza kuongezea biashara pia ni kuzalisha, kununua na kuuza. Unakwenda kwa mfano unanunua mchele Mbeya. Katika kumalizia, hebu tukumbushane kujitambua. Mchungaji wetu anaweza akahubiri sana, akafundisha sana, lakini mambo yanaingia huku, yanatoka huku, kwa sababu huyu mtu hajitambui. Tunaweza tukawa na semina za moto wa uamsho hapa, semina za Roho Mtakatifu, semina za biashara, semina za ujasiriamali, lakini mtu yuko vile vile kama jiwe la mtoni, ukilipasua liko kavu ndani. Kwa sababu gani? Mtu hajitambui. Mkristo hajitambui. Mambo yanakuwa kama yanagonga mwamba. Leo tunataka tupasue mwamba katika jina la Yesu. Tupasue mwamba katika jina la Yesu. Haleluya. Tunaupasua kwa kujitambua. Kujitambua ni nini? Kujitambua ni nini? Labda kabla sijaenda mbele, kama unaandika wewe andika, tutaangalia kujitambua ni nini. Kujitambua ni nini? Ili uende vizuri. Maana ya kujitambua kawaida tu. Kawaida. Mimi napenda kuanza na kawaida. Kwa sababu wapendwa waliokoka tunapenda kuacha kawaida. Alafu tunaingia kiroho zaidi. Tunashindwa kufanya mambo mengine kwa sababu tuwa kiroho zaidi, alafu tunaumia. Bwana Yesu nasifiwe sana. Kwa nitaangalia kujitambua maana ya kawaida tu, alafu tutaangalia kujitambua kwa namna ya Biblia inavyosema. Kujitambua kwa maana ya Biblia inavyosema. Tatu, tutaziangalia kweli za kujitambua. Kweli za kujitambua. Nne, tutasema, tutajiuliza wote leo kila mmoja, kwa nini? Hiyo tatu tunasema kweli za kujitambua. Kweli. Kweli za kujitambua tatu. Nne, kwa nini ni muhimu mimi Mkristo, kijana, mama, mzee, baba nijitambue? Maana kujitambua hakuna umri, hakuna rika. Ukikosea kujitambua umekosea maisha. Kwa nini tujitambue?
Tutaangalia hasara za kutojitambua. Hasara na pia na faida. Hasara na faida za kujitambua. Wapo hapa ndani. Tupo hapa ndani kujitambua. Lakini pia kuna watu wengine hawajajitambua, na ndio maana neno la Mungu linakuja. Mungu atusaidie sana. Neno la Mungu haliji bila sababu. Yupo mtu fulani, hata kama watakuwa watu wote wamejitambua, neno la Mungu linaweza likaja kwa mtu hata huyu mmoja ndani ya nyumba ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema hata kondoo mmoja akipotea, mchungaji mwema humfuata ndio, kwa sababu hawezi kujua anaweza kufanya kitu gani. Hawezi anaweza kuzalisha nini, hawezi kujua nini. Tukasema kujitambua pia ni hali ya kujua kipawa chako. Jana tuliulizana hapa kwenye somo la tukasema kipawa ni moja ya kitu muhimu cha kumfanya mtu aweze kukua kiuchumi. Tukasema wangapi wanafahamu vipawa vyao? Tulipeana changamoto hiyo. Labda niulize tena siku ile, wangapi anajifahamu kipawa chake? Mimi najifahamu kipawa changu. Wangapi wanajua vipawa vyao? Baba pale anajua kipawa chake. Kipawa ni wa tofauti wa asili ambao Mungu anakupa tofauti na watu wengine. Lazima ujue hicho kwamba mimi Mungu amenipa, kama ni kuongea naweza kuongea kweli kweli, kupanga maneno kweli kweli, navutia kweli kweli. Hiki ni kitu changu. Kama ni kupika, unasema mimi kweli nikipika watu wanang'ata vidole kwa utamu. Asifiwe sana. Unajua kule makaburini kuna vitu vikubwa sana vimezikwa. Kuna watu wamekufa na ujuzi wao, kuna watu wamekufa na ustadi wa kuimba, lakini hajawahi kuimba hata siku moja. Lakini kumbe angeimba angekuwa milionea. Lakini hajajua, aliimba imba tu kanisani, hata anaitikia huko, hata huko alikuwa anakataa kuja kwenye kwaya, anakataa kwa mwalimu anamwambia njoo. Mwalimu ameona kitu ndani yake. Lakini yeye hataki, hajakiona, hajagundua. Ni hasara kutojitambua, wapendwa. Ni hasara kubwa, unaweza ukafa na utajiri mkubwa. Mungu, kumbe mtu mwingine ameona kipawa chako, ameona mkono wako wa biashara. Kumbe ukigusa biashara unafanikiwa, unatoka. Wewe ukuona unakufa na umaskini, lakini Mungu anakushika na mwili. Ni kama tunakuwa tumekufa, hatujitambui. Sasa Biblia inasema inamuona mtu ambaye hajitambui, macho yake yamefumba, yametiwa kiwi. Kiwi ni giza, yametiwa giza, halioni. Asubuhi ya leo tukafunguliwe macho yetu. Haleluya. Hebu ukafunguliwe macho yako mtumishi wa Mungu. Ukafunguliwe macho yako mtumishi wa Mungu. Ukaone vitu.